Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin habibina wa sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli ya rabbi. Ni fursa nyingine na siku nyingine njema aliyoturuzuku Allah Subhanahu wa Ta'ala, tukaamka salama na kuweza kukumbushana ya kheri. Leo mada yetu makosa tunayofanya, lakini mara nyingine hatujui kama ni makosa wala hatufikirii kama ni makosa, tunaona kama tuko sawa tu na tunaendelea nayo, lakini ni makosa ambayo huleta balaa nyingi mbeleni. Sisi ni Waislamu, tumezaliwa Waislamu, lakini makosa mengi tumefanya mwanzo wa maisha yetu. Tena leo tumekuwa wakubwa, tumekuwa na sisi ni wazazi, ni waalimu na vyote vile, tukaifahamu hasa nini dini yetu na inatufunza nini. Japo tulikuwa tunajua, lakini si wengi waliokuwa wanafuata sharia na kanuni za Uislamu inavyopasa. Lakini tunamshukuru alhamdulillah Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuhidi, akatuongoza, tukaacha yale makosa na tukafanya sawa. Na pia tunajua kama Qur'ani ndiyo kitabu chetu. Qur'ani ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, maamrisho na makatazo yamo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kuwa kuna jazaa au kuna adhabu unapofanya vile ulivyoamrishwa na ulivyoambiwa, ukapata jazaa kubwa kubwa. Lakini unapokataa na ukadharau na ukakaidi na usijali, basi adhabu tu ndio utaipata. Japo tulikuwa tukiisoma sana Qur'ani, tunasali, tunafunga, tunafanya mengi, lakini baada ya kufahamu tu vizuri tukapata uchamungu na kufuata yote tuliyoambiwa kisawa. Mengi tumepitia ndugu wapenzi, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Ar-Rahim Al-Ghafur At-Tawwab, mja wake anapokosa akashtuka na akarudi kwenye njia ya haki, anampokea vizuri. Na pia tuliposoma na tukaijua dini yetu vizuri, tukaweza kufanya mazuri mengi, faridha zetu tukazitimiza na sunna tukaongeza zote, sunna za sala, sunna za siyam na sunna nyingi tunazozijua. Tukawa ni wenye kuamka kiyama na kusali na kufanya wema na kutoa sadakat, na waliokuwa imewapasa zaka wakatoa zaka zao. Tukapata utamu wa dini yetu na tukapenda wale walio karibu yetu wote pia wafanye kama unavyofanya wewe. Ulikosa ukarudi ukajua ukweli, japo watakupa majina mara nyingine na kukudharau, lakini wewe usijali, maadhali unafuata njia ya haki. Kwa hivyo ukapenda na kila aliyekuwa karibu yako, kila aliyekuwa ni mwenzako apate utamu wa hii dini kama ulivyopata wewe. Kuwapendea wote mazuri, hapana ubaya kuwapendea watu mazuri, ndio inavyotakikana. Na unapobadilika kila mtu huwa anayaona mabadiliko yako. Nasema na kukuita mtawa, ulikuwa labda ukipenda mambo kadhaa ambayo ni kinyume na sharia, ukayaacha mwenyewe bila kulazimishwa, na ukazidisha yale mengi na mengi na mengi mazuri ya kheri. Watu wanayaona, wanaona mwendo wako umebadilika, maisha yako yamekuwa vingine, mpaka mazungumzo yako, mwendo wako, mambo yako, yani maisha yote kwa jumla yakawa yamebadilika. Na mara nyingine unapoitwa mtawa ukakataa, ukasema mimi sio mtawa, huu musiba. Mtawa ni yupi? Ni yule aliyetii amri, Na amri wenyewe si ya binadamu mwenzako, lakini ni amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na mpaka yale mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam pia ukayafanyia kazi inavyotaka, ukabadili mavazi yako, mwendo wako, maisha yako, mazungumzo yako na hata marafiki. Ukahisi wale marafiki uliokuwa nao labda ndio sababu ya wewe kwenda njia mbaya, ukaachana nao wakati kabisa, lakini wakawa sio walivyokuwa mwanzo. Lakini mushkila uko wapi? Hasa kwa wazazi. Kwa nini tunaanzia kwa wazazi? Maana sisi ndio wazazi, sisi ndio tuliozaa, sasa tunaitwa mamama na mababa. Ukawa wewe labda maisha yako ya mwanzo ulikuwa ukifanya mengi, ushababu wako, ujana wako, lakini tena Mwenyezi Mungu akakupenda akakuchagua na ukaendelea kufanya mazuri. Sasa wazazi wengi huwa wanalazimisha watoto wao pia wabadilike haraka haraka, leo leo, sasa hivi, acha hivi, fanya hivi, usifanye vile, usende na yule, usimpende yule, muache yule. Tukawa wazazi hatuna raha, kwa sababu wewe umeuona utamu wa dini na zile ibadati zako unaziona utamu wake. Labda mtoto wako hasali bado kwa taimu, hafanyi mambo unayoyataka, mavazi yake hajabadili, na si mtoto mdogo, ni mkubwa, miaka 20, 15, 18, 30, au labda atashaoa au ashaolewa, lakini bado maisha yake ni yale yale yaliyokuwa mwanzo. Ukatamani haraka haraka na yeye abadilike overnight, lakini taka ukumbuke wewe haukubadilika overnight, haukubadilika kun fayakun, ilikuwa ni kidogo kidogo unaacha acha na kufanya mazuri. Tuone nini Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allah yahdi man yasha. Wewe na mimi hatuwezi kuahidi na kuongoza watoto wetu wala wawenzetu wala jamaa zetu wala marafiki zetu. Kinguvunguvu haiwi, lakini Mwenyezi Mungu anamhidi anayemtaka. Anamtoa mtu mahala alipokuwa miaka hamjui nani Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini kun fayakun iko kwake, akambadilisha mja yule na akafuata yaliyokuwa ya haki, na hata akawa hataki tena kufikiria kule alikotoka. Na sisi ni Waislamu, dini tunaijua na mambo tunayajua, kwa hivyo kulazimishana hakuna, lakini kuna kuombeana, kuna kupeana nasiha kwa vizuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam ulipokuja Uislamu, watu wengi walikuwa washirikina, makafiri, wanaabudu vitu wanavyovifinyanga wenyewe kwa mikono yao. Mara nyingine wanatengeza miungu yao kwa tende, njaa ikiwabana wanaila. Lakini hakuwalazimisha, aliwasemesha taratibu, akenda nao mwendo wa polepole na mapenzi. Kwa hivyo na mimi na wewe ndio hivi tutafanya. Tunatamani watoto wetu wafanye mazuri, lakini tuchukulie taratibu. Dini haitaki fimbo wala haitaki matusi wala haitaki kulaniana wala haitaki kuambiana mabaya. Vipi walikuwa manabii wote na watu wao kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Nabii Ibrahim alayhi salam na babake akimsemesha kwa heshima, ya abati, ya abati, ya abati. Hakumwambia wewe ndio unafanya masanamu, wewe ndio utaingia motoni mtu wa kwanza. Lakini leo sisi tunaweza kumwambia mwenzetu au mtoto wetu, utaki kuswali basi ngoja moto unakungojea. Haiwezekani. Hii dini haitaki namna hiyo njia. Akimsemesha kwa vizuri na heshima, na huyu ndiye aliyekuwa mkubwa wa kuchonga yale masanamu kwa kila design.
Hakumwita kafiri, hakumwita mjinga, lakini akimlingania kwa hikma na mapenzi. Leo sisi vipi tunajiona tufanye nguvu na ukali? Hali nguvu na ukali inasaidia lolote? La. Jitazame pale unapomsemesha rafiki yako, unamsemesha kwa mapenzi na utaratibu, na unayachagua maneno gani ya kusema. Na watoto wetu na jamaa zetu na rafiki zetu na wote wale, pia njia ni hiyo hiyo ya kusema nao. Haiwezekani kulazimishana. Ukweli uko wazi, hususan hivi sasa, mashallah, mambo mengi yako wazi na yanazungumzwa sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam vipi alilingania watu? Nasema alikwenda Taif kuwalingania, hakwenda kwa kutembea wala hawakumwalika, lakini wakamfanyia, hakuwalazimisha, hakuwatukana, hakuwavunjia chochote, lakini ile kusema pia hawakutaka kumsikiliza, wakamfukuza, wakampiga kwa mawe, lakini hakuwaita makafiri wala nyi wabaya wala nyi mtaona Mwenyezi Mungu atawaonyesha. Hakuambia wale makafiri wakubwa nyinyi, na walikuwa ni matajiri, walikuwa ni wajeuri, lakini akiwachukulia polepole. Leo na sisi ikiwa Mwenyezi Mungu kakuhidi wewe, kakuonyesha njia ya haki, unafanya ya sawa, wapendee wenzako pia hayo hayo unayofanya yeye mazuri, lakini ujue vipi utawaingilia, vipi utawazungumzisha. Alikuwa akiwasemesha kwa upole na bado wakimtesa na kumtukana majina mabaya mabaya. Wewe leo unaitwa mtawa, hutaki. Mtume sallallahu alaihi wasallam akiitwa mwendawazimu, mchawi. Unawadharau wale waliokuwa bado hawajakaa sawa, bali waliokuwa hawajafanya yale unayoyafanya wewe, unawadharau. La, hiyo sio sawa, hayo ni makosa. Tuache kulingania dini namna hiyo, maana sote hii kazi tumepewa ya kuambiana mema na kukatazana mabaya, lakini kuna njia yake, kuna tarik saha. Kama kweli unataka kuwaita watu kwenye dini, waite kwa maneno mazuri. Ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomtuma tena Nabii Musa alayhi salam kurudi kwa Firauni, hajamwambia mpige bakora yako, hiyo fimbo kali, mkono wako mkali, lakini alimwambia mwambie maneno layin, maneno mazuri ya kufurahisha, asa nafsi ikaingia imani na akakubali tauhid. Leo wewe unamsemesha mwenzako maneno ya dini kwa ukali, unawatukana watu, unawaambia nyinyi wajinga, nyinyi hamujui, nyinyi hamtojua, nyinyi hivi. La, hivyo sivyo. Hata Makristo hawaitani kwenye dini yao kinamna hiyo, wala mabaniano wanaabudu ng'ombe pia hawaitani kihivyo, wanaitana kimapenzi. Wewe yako ni dua, eleza ya kueleza, fundisha ya kufundisha, lingania kwa uzuri. Acha Allah Subhanahu wa Ta'ala afanye kazi yake ya kujaza imani nyoyoni mwao. Letu ni dua. Mtume sallallahu alaihi wasallam pia aliambiwa balagh, sema, waambie, wafundishe, sio hakuambiwa walazimishe. Leo watoto usiwalazimishe, lakini usiwaachie. Usiwaambie watoto wako mimi nilifanya hivi, nilifanya hivi, nilifanya hivi. Haina haja yote hayo. Wala mimi nilifanya makosa, sitaki na nyinyi mfanye makosa. Kweli ikiwa sisi tulipitia mambo ambayo sio sawa, lakini tutumie hikma kwa kuwaelezea kwa nini tunawasukuma watu motoni badala ya kuwasukuma peponi. Hata mtoto mdogo leo ukiwa unatoka nyumbani kwako anakulilia, ushiki fimbo ukampiga, Lakini unamwambia mimi nakwenda, nikirudi nitakuletea zawadi. Kwa hivyo na mtu mkubwa ni hivyo hivyo, unamlingania dini, mlinganie mambo ya kheri, muonyeshe kheri ni zipi, vipi kufanya ili apate ridha na mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na pepo zake. Lakini ukitumia ukali, kila mtu atakukimbia, wala hawatotaka kukusikiliza. Omba dua kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala akusaidie unapomsemesha mtu, kabla ya kumsemesha lolote na kumpa nasiha. Omba dua, ad'uni astajib lakum, muombe Allah, ya Rabbi nijalie maneno yangu nitakayokuyasema yaingie ndani ya nafsi ya huyu ninayemsemesha na ayapime na ayakubali. Najua unawapenda sana watoto wako, jamaa zako, rafiki zako na kuwapendelea kheri, lakini hofu ni kuwa usije ukawakosa kabisa, au wakafanya tu mbele yako wanakuogopa wewe na hamna ukweli kwenye ibada zao. Ikiwa hatutojua namna ya kuwalingania watoto, kuwafanya waipende sala na Qur'ani, na tuko nao majumbani, watasali ikiwa wewe uko pale, wanakuogopa. Lakini ikiwa wewe hupo au wao hawapo karibu yako, wanaweza wasiswali kamyo. Tusiichukulie dini kama kunywa subili. Kila mtu anaiogopa subili au dawa chungu, malera queen unaiogopa, maana ni chungu. Bali tuwarambishe asali ili wapate utamu. Kila ukizungumza nao maneno mazuri na kuwapa hope, maana wengine wanakwambia usizungumzie tu watu mambo ya peponi, waambie pia motoni, ya motoni yatakuja. Pale unapozungumza mambo ya dhambi, kitu fulani ni dhambi, kitu fulani ni kibaya, kitu fulani ni haramu, pale tena utawaeleza. Ukifanya hivyo nafsi inakufa, na nafsi ikifa hakuna cha kheri kinachoingia. Na ukifa haukufanya kheri yoyote, wapi utakwenda? Mwache mwenyewe ajijibu. Leo unampeleka mtoto wako shule, unamuhimiza kusoma ili apase mitihani yake. Asipopasi atajua labda ataripiti ile klasi au atafukuzwa shule. Kwa hivyo hakadha, dunia ni madrasa, sote tuko hapa tunasoma bado, na tunasomeshana na tunakumbushana pia. Kwa hivyo tukumbushane kwa vizuri kuwa mbele kuna mengi mazuri. Maisha duniani si maisha ya milele. Wangapi umeshakwenda? We mtu unataka kumkumbusha akhera, mkumbushe katika wale anaowajua. Ulize fulani yuko wapi leo? Yeye mwenyewe atakujibu, atakwambia fulani amekufa. Ni nini kufa? Mwache yeye mwenyewe atakujibu, atasema kufa ndio basi maisha ya duniani yamekwisha. Lakini hali maisha ya duniani yamekwisha, tunakwenda tunakuwa basi tunachomeka, tunakuwa kuni au tunakuwa mchanga, halafu basi la. Pale sasa kidogo kidogo unamrudisha akumbuke kuwa baada ya mauti kuna mengi yatapitika. Kwa hivyo tusiichukulie dini kuwa ni kitu kizito tukawapa mzigo wenzetu. Walihangaikia dini, waliohangaika wakapigwa, wakauliwa. Kwa sababu mimi na wewe leo tukae tuzungumze vizuri na kulingania dini vizuri kwa mapenzi. Na hata walimu, mashehe, madaia pia wote, uslubu au njia ya kuhimiza watu na kuwafunza pia mara nyingine ni mbaya. Unamkuta shekhe anapiga makelele au dai anapiga makelele mkali, yeye hataki hata kujua azungumza na kina nane. Wewe unazungumza na binadamu waliokuwa wako tofauti tabia zao na mambo yao na fikra zao. Hata ikiwa ni watoto wadogo pia kila mmoja na fikra zake. Kwa hivyo chukulia mambo taratibu. Tunawakimbiza watu tunapokuwa wakali, na watoto watatuchukia. Tunadhani sisi ni bora sasa, maadhali tumesoma, tunafuata amri vizuri, tunavaa vizuri, basi unayemuona hajavaa unamdharau. Na basi lazima kila mmoja awe kama wewe unataka. Unapomuonyesha mtu mapenzi, Umuhimu wake kuwa yeye ni binadamu na kumpa maneno laini na mazuri, basi utamvuta kwako, atapenda, atafuata na atakuombea. Mangapi tulikuwa hatuyajui, leo kwa kusoma na kuelezwa vizuri tumefuata wenyewe na tunaona raha yake na utamu wake, mpaka unahisi kuwa wewe ulifanya makosa mengi, lakini ukajua kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala anasamehe yale makosa ikiwa utafanya mazuri sasa na kuendelea nayo. Hebu tujiulize kila mmoja wetu, wewe unawasikiliza watu au watoto wako wanavyosema? Maana mara nyingine mzazi hamsikilizi mtoto, hataki kusali, unamwita kwa vizuri, unamuuliza lesh, kwa nini? Na umfahamishe umuhimu wa swala. Allah Subhanahu wa Ta'ala pia kataja kusikiliza kwanza. Wesikiliza wao mambo yao, rai yao. Kaeni mufanye mashauri, mzungumze vizuri, muwe karibu, basi unalolisema kila mmoja atalisikia. Allah kasema kusikiliza kwanza. Hata Qur'ani ikisoma anatuambia tusikilize ili tupate kuifahamu na turehemewe. Wa ansitu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa raufun rahim, akipenda kuwasikiliza watu na kujua fikra zao. Sisi leo tunataka tuwalazimishe watu wafuate yale tunayoyataka sisi. Rai ya mtu hatuioni kama ni rai. Munaweza kukaa mukasikilizana, akikupa rai na wewe ukampa rai. Hawezi kuwa wewe utakuwa unajua kila kitu. Leo watu wanafanya da'wa kwa watoto wao, jamaa zao, kama kazi ya mshahara. Hakuna mapenzi wala hisia za watu wala kufikiria. Watu wana dhurufu nyingi. Nani anayekataa mazuri? Nani anayekataa pepo? Hakuna. Lakini kama unampendea kweli mwenzako pepo, basi ingiliana naye kwa vizuri, kwa tariki iliyokuwa nzuri, maana kila yule unayemwambia akifanya mazuri, na wewe una percentage ya thawabu hapo. Watu walikuwa wakimwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumuuliza juu ya kila jambo, hawamuogopi kwa sababu vile yeye anavyoamiliana nao. Alikuwa anawasikiliza kwa mapenzi, hawadharau, hatoi tu amri wala kuwasukuma motoni. Leo mtu anaona raha kumrusha mwenzake motoni sababu hajavaa hijab, sababu labda hajasali na mengi. Mweleze na umfahamishe kwanza kwa mapenzi madhara ya yale anayoyafanya. Hatuwezi kukumbushana ikiwa hatuna mapenzi baina yetu. Hatuwezi kusikilizana ikiwa hatuna mapenzi baina yetu. Ikiwa wewe ni mzazi au mwalimu au basi tu mtu, si kama ni kwa uhodari wako umekuwa hivyo, umekuwa unafanya mazuri, la, tawfik min Allah. Allah kakuchagua, basi fanya hiyo kazi bila ya ukali wala kujiona wewe ni bora kuliko wao. Haya ni makosa tunafanya, lazima tufikirie wale tunaowalingania na kuwakumbusha. Na binadamu nasema hawako sawa wala hawako kamili. Alkamal huwa Allah. We mwenyewe unaweza kubadilika kesho, hujijui. Sio kama ushafika basi khalas. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala azilainishe nyoyo zetu juu ya watu ili tuweze kufikisha hii risala inavyopasa kwa mapenzi na furaha. Hii ni amana. Ikiwa wewe Mwenyezi Mungu kakupa kazi ya kuwa uwasemeshe watu, uwasomeshe watu, walinganie watu, si kama umefanya kwa uhodari wako, hakuna uhodari hapo, ni tawfik min Allah. Allah kakupa kazi, kwa hivyo ukiifanya vibaya watu wakakukimbia, basi ujue mushkila mkubwa uko huko mbele. Hii dini yetu dini nzuri, na sote tumepewa hii kazi. Khaira ummati ukhrijat linnas, Ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Lakini vipi uwalinganie watu vizuri? Lazima ukae ufikirie, haya maneno ninayowaambia na hivi ninavyowasemesha, mi ningependa kusemeshwa hivi na kuambiwa hivi. Ukali haulei, ukali hausomeshi, ukali hauleti furaha ndani ya nyoyo za watu. Ni maneno mazuri, maneno laini, kaulan sadida, kaulan rahima. Kwa hivyo haya ndio maneno ambayo tumehimizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye kila kitu, tukilingania dini, tukizungumza baina yetu, tukiishi baina yetu. Hivi ndio katuamrisha Allah Subhanahu wa Ta'ala tuzungumze hivi. Kwa hivyo tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie wenye kutumia akili zetu na kukaa kufikiria pale tunapowasemesha wenzetu, yale maneno yatoke kwenye moyo wako yanaingia kwenye nyoyo za watu, min qalbi ila alqalbi athani. Sio maneno kuwa we umeyasoma unayajua basi unaambia watu. Kuna tariki ya kufanya da'wa ili watu wapende kusikiliza. Kwa hivyo inshallah Mwenyezi Mungu atuhidi ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam tuwe ni wenye kulingania hii kazi aliyotupa kwa mapenzi. Na nasema kila mmoja ni dai au daia, maanake nyumbani kwako unahitajia ulinganie wale walioko ndani ya nyumba, watoto wako, mke na mume, wapeane na wao pia nasiha nzuri, lakini kuje mapenzi kwanza. Mahala kwenye mapenzi panakuwa na maneno mazuri, maneno laini, maneno ya kufurahishana. Lakini ikiwa mapenzi hakuna, yule mtu we unamwangalia, unamrushia tu maneno na mambo, hauna feelings, haumfikirii kuwa huyu ni binadamu mwenzangu, nataka nimsemeshe kwa tariki iliyokuwa nzuri. Kwa hivyo inshallah Mwenyezi Mungu atuhidi sote ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam na tujalie katika ahli al-firdaus ya Rabbi, walhamdulillahi rabbil alamin.